Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu, watazamaji wa Mchungaji Norman TV. Huu ni wakati mwingine tena wa kuendelea na masomo yetu ambayo, na sasa naona nizungumze kuhusu mfumo mzima wa nyota, masaa ya kuomba, vyakula, na sasa nianze rasmi katika somo hili la nyota. Na kuna aina 12 za nyota ambazo kila mtu utaangalia tarehe uliyozaliwa, na kumbuka nitakuwa nachukua tarehe fulani mpaka tarehe fulani. Kwa hiyo naangalia kuanzia ile tarehe za hapo katikati mpaka mwisho ile tarehe inayoangukia ule mwezi. Na pia kama hufahamu tarehe yako, hujui, hujawahi ambiwa, basi angalia, tumia lile jina lako la asili kule ulikozaliwa, pale siku ya kwanza uliozaliwa ulipewa jina gani? Kama ni hilo hilo, basi unaangalia katika hizi herufi nitakazozitaja kwamba watu waliozaliwa tarehe fulani tarehe fulani na wenye herufi ya majina yao yanayoanzia na herufi fulani fulani fulani, basi unaangalia pale. Amina. Nitaanza na watu waliozaliwa kuanzia tarehe Disemba 21 mpaka Januari 19. Yaani tarehe 21 mwezi wa kwanza mpaka tarehe 19, tarehe 21 mwezi wa 12 mpaka tarehe 19 mwezi wa kwanza. Hapo naanza kuhesabu tarehe 21, 22, 23 mpaka tarehe 1 mwezi wa kwanza mpaka tarehe 9 ndio mwisho hizo tarehe. Kama hujui namna kujua. Lakini pia hapo una watu hawa, kama hujui hiyo tarehe yako uliyozaliwa, watu wenye majina kuanzia jina J, yani na kuanzia Jafet, Jacobo, nini, naanzia na J, V na K. J, V, K. Hayo majina ndio yanahusika hapo. Hawa watu masaa yao ya kuomba, masaa yako ya kuomba ni, kabla sijakuelezea haya masaa, kwanza nikuelekeze tabia sumu za ambazo wewe unapaswa kuziacha. Tabia sumu, watu wenye tabia sumu ambazo hizi huwa zinatengenezewa hati ya mashtaka na unajikuta unakosa unachokitaka. Ni kwanza, jiepushe na majivuno. Majivuno hii ni tabia sumu ya watu waliozaliwa hizi tarehe. Masikitiko, sikitiko, aibu, kuto kutubu. Ni watu ambao wakati mwingine huwa hawana moyo wa toba. Sasa kama utatubu, unakosa moyo wa toba, basi huwa mnafungiwa hati ya mashtaka kupitia hiyo hali ya kutokutubu. Na pia kutobadilika, tamaa ya mali na pesa kupita kiasi. Ni watu ambao wakati mwingine wanaandama sana na tamaa ya mali na pesa. Sasa na wakati mwingine napelekea hizi tamaa zinapelekea mpaka wengine mnatapeliwa, wengine mnaingizwa kwenye changamoto mbalimbali na matatizo mbalimbali kwa sababu ya tamaa za mali na pesa. Lakini pia kutotegemea mema au mabaya kwamba yatatokea, wepesi wa lawama na kutuhumu mambo yanapokwenda tofauti. Ni watu nakiaga kwamba wepesi, hali ya wepesi wa kulaumu mambo pindi mambo yanapoenda tofauti. Sasa kumbuka, shetani anatumia kitu unachokipenda sana na usichokipenda sana. Hapo unaletewa mtu kama wewe upendi, labda upendi umbea, kwa hiyo unaletewa watu ambao ni wambea, ambao hao utawachukia, na ukishaingia kuchuki, ukiwachukia maana yake nini? Maana yake inatengeneza hati ya mashtaka. Na jini anayekushtaki na jini anayekushambulia huyu anaitwa Aratroni. Aratroni hili ni jini ambalo linashambulia watu wenye nyota hii sana sana waliozaliwa hii tarehe.
Kumbuka mfumo mzima wa nyota ni mustakabali wa maisha, yaani nyota ndiyo hatima, nyota ndiyo mzizi wa maisha. Yaani wewe unapoishi afya kule, kuna kule tulikuwa tunajua Mungu amekupangia miaka mingapi, afya yako wewe utafika ni afya yako wewe ni afya ya kutokuugua au ya kuuguaugua mara kwa mara. Ni ugonjwa gani ambao utakuwa unakushambulia mara kwa mara? Kwenye nyota kila kitu kinaeleza mfumo mzima wa maisha ya mtu binadamu. Kule kila kitu kipo huko. Sasa nyota iko kwenye nafsi, nafsi ndio nyota. Yaani hivyo vimeungana, huwezi kutenganisha kati ya nafsi na nyota, ijapokuwa mifumo yake ni miwili tofauti kidogo, ambayo inaoperate kwa njia, kwa namna moja, lakini kiutazamaji, kimuonekano kidogo vinatofautiana. Sasa nyota kama nyota ndio huko kuna hatima ya binadamu wote, na pale pindi unapozaliwa tu inaonekana nyota, yaani inaonekana nafsi yako ambayo amani yako, hatima yako wewe. Na mwili unaweza kuonekana, lakini ulimwengu wa roho wanaona kwanza huyu anayezaliwa ni nani, ukiwa tumboni, huyu aliye tumboni ni nani, huwa wanaangalia nyota. Sasa hawa watu jini anayoyashambulia ni Araton. Masaa yao ya kuomba, masaa ya kuomba. Kumbuka haya masaa ya kuomba ni kwamba yanaweza kuzuiliwa kutokana na hizi tabia kama utaacha. Hizi tabia, hizi sumu ni tabia ambazo yani lazima uache ili ufike mbali. Unahitaji kuacha ili ufike mbali, na hizi zinaweza kukuvurugia mambo mengi sana. Watu wengine wanaomba sana, wanafunga sana, lakini kinachomfanya asipone au asifunguliwe au asifanikiwe au asifike mbali au akose kibali, asifanikiwe kazi nini, mambo mengi, mahusiano yake asipate watu sahihi, ni kwamba ana moja hizi tabia, na hizi ndio hati ya mashtaka inayotengenezwa huko, na watu wanafungiwa hizi tabia, na mwisho wa siku unajikuta unaomba sana au unaenda kwa waganga sana, lakini usipoacha hii tabia unakuta wakati mwingine upone, ufiki mbali kwa sababu ya tabia hizi. Sasa masaa ya kuomba Jumapili. Jumapili ni saa 2 mpaka saa 3 asubuhi. Jumatatu ni saa 5 mpaka saa 6 mchana. Jumanne ni saa 4 mpaka saa 5 asubuhi. Jumatano saa 9 mpaka saa 10 jioni. Alhamisi ni saa 6 mpaka saa 7 mchana. Ijumaa ni saa 1 mpaka saa 2 asubuhi. Jumamosi ni saa 12 mpaka saa 1 asubuhi na saa 7 mpaka saa 8 mchana. Hii ni siku ambayo Jumamosi mnakuwa na awamu mbili watu wa nyota hii, na ni kwa sababu ya gimba la bahati na shaini sana siku ya Jumamosi. Ndio siku ambayo muda huu muda wako huu ukianzisha chochote, haya masaa yanatumika kuomba chochote. Unapoomba kama una vita kali sana kwenye mambo mengi, muda huu ni muda mzuri ukiomba lolote. Kama una upinzani mkubwa, una madui, una vita, una vitu vyani havitaki kukuachia, basi muda huu ni muda mzuri. Lakini hata kwenye ratiba ya malaika wale ambao wazamu wa kuonana nao, nataka uonane na Israfil, Gabriel, zile tarehe zile, basi ikifika ile tarehe, tafuta muda huu ndio muda wa kuonana naye, na unapoomba hapo na unapojitakasa kabla ya kuonana naye, siku 7 zile za mwanzo unajitakasa, unaomba, unaomba, unaomba kwa ajili ya uwepo, kwa unapeleka zile ajenda zako, kwa nini unataka uonane naye, toa sababu zako, basi muda ni huo. Angalia siku yote ile ya juma, kama ni Jumatano basi muda wako ni huo, kama ni Ijumaa muda wako ni huo niliyosema. Lakini Jumamosi pia ni siku ambayo gimba la bahati na shine, na ile gimba la bahati liko kwenye eneo la kifua, na hilo linatawala haya maeneo haya, gimba la bahati. Na gimba la bahati manake siku hii ya Jumamosi, huyu mtu akianzisha kitu, akifanya kitu, akifanya biashara, akifanya kazi fulani, au akitaka apate kitu ambacho hajawahi pata, basi muda huu anaweza akafanya kitu kizuri, kapata kile ambacho wengine hawakubahatika kupata, au wewe ulikuwa hujabahatika kupata. Unataka kupata ndoa nzuri, mchumba mwema, mtu mwema, mume mwema, mke mwema, sijui unataka upate kile unachokitaka, muda gani ni huu, na unataka uombe ufunguliwe eneo gani, nini kitokee kwako.
Basi muda huu siku ya Jumamosi. Na lakini siku zote hizo pia hayo masaa kila siku na risaa hapo nimetaja, nazo pia zinatumika kwa hayo yote. Ni silaha kubwa sana ya kushindana na upinzani wa shetani katika ulimwengu wa roho. Lakini pia Mungu huwa anafanya kazi kwa masaa, kwa ratiba zake yeye alizozipanga kila siku kwa binadamu, na wako malaika wa kukuhudumia. Nyota hii hao watu wanahudumiwa sana. Malaika mlezi anayehudumia watu wa nyota hii anaitwa Rafaeli. Rafaeli namba 6, 8, 9. Rafaeli namba 6, 8 na 9 akihudumia watu wanaoanzia na jina JVK au watu waliozaliwa tarehe hizi. Naposema namba sawa sawa inaendana na herufi JVK 6 8 9. Hawa ni Rafaeli anayehudumia watu wa nyota hii. Rafaeli ni malaika wa kuwarehema na kuweza kulinda pia kwenye ulinzi analinda pia, wa kufanya watu wawe na moyo ya toba, lakini mnawekewa kuto kutubu. Sasa wenye nyota hii mnawekewa kuto kutubu, wakati Rafaeli ni malaika ambaye anasababisha mtu atubu dhambi. Kwa hiyo unawekewa uende kinyume na huyo malaika wako mlezi na anayekutetea siku zote. Malaika mlezi huyu huwa anakulinda kila wakati na anakutetea kila wakati. Huyu ndio mwenye kazi ya kukuhudumia wewe siku nzima. Hao wengine wanakuhudumia masaa hayo kila siku, lakini huyu anadumu na wewe toka pale huko tumboni unazaliwa, anatumwa Rafaeli namba kadhaa, anasimama pale kwako, ndio mlinzi wako. Lakini pia majini huwa nao wanatuma jini, linakuwepo jini ambao kule tulikuwa tunapachika jini la kuisimamia nyota hiyo, kusababishia baadhi ya sumu, hizi tabia sumu kwenye nyota hii, ili mtu huyo aweze asifike mbali na mwisho wa siku hatima yake haribike na aende jehanamu. Vyakula vya watu wa nyota hii, vyakula vya kufanikisha ni vyakula pendwa vyenyewe ni kama vile viazi vitamu, nazi, vyakula vya nazi, samaki yoyote yule mwenye gamba, mihogo na bamia. Hivi ni vyakula ambavyo pendwa, ambavyo hivi ukiwa unakula mara kwa mara pia vinakuimarisha kiroho, vinakuimarisha pia mambo mengine kwenye nyota. Si rahisi uchawi pia kupata, kwa sababu vyakula vina nguvu sana katika ulimwengu wa roho na vina kazi kubwa sana. Sasa hivi ni vyakula vinavyoendana na nyota yako. Na kama kuna mwingine ukuta unaandamwa na magonjwa mara kwa mara ya poni nini na nini, kuna maombi unafanya nini, pia shiriki na vyakula, achana hizo tabia, omba yale masaa au ombe huo muda, utaona tatizo linaondoka. Lakini pia miji ya kuishi Tanzania ili kufanikisha kinyota, hii ni eneo unaweza kuwekeza ukaishi. Ardhi yenyewe pia inaweza kuleta ikakufanya ufanikiwe, au ardhi ikakufanya usifanikiwe. Ardhi inakufanya uwe na kinga za mwili, usimame vizuri kiroho, na ardhi pia inaweza kufanya kwamba kila wakati ukaingia kwenye misukosuko na afya kuzorota, au uchumi kuzorota, au mahusiano kuzorota, au hali ya hewa tu, vifungo vingine tu, kukosa kibali, amani, furaha. Ardhi yenyewe unayoikaa hiyo inaweza ikapigana na wewe. Mungu kuna wakati akamwambia Ibrahim, ondoka hapa uende katika nchi ya ugenini, huko nitakufanya kuwa taifa kubwa. Sasa hiyo ni kwa sababu ya ardhi unayoikaa. Na kuna maeneo mengi sana ambayo ardhi inazungumziwa. Lakini kiroho, katika kiroho huwa kiroho kuna miji kwenye nyota kule ambayo mtu akikaa inamfanikisha. Faida ya miji hii pia, chochote unachowekeza kwenye mji hii utafanikiwa kupita kawaida. Yaani usio wa kushuka, unatakiwa upande viwango mpaka viwango, viwango mpaka viwango, na sio kushuka. Kwa Tanzania hapa miji hii ni Morogoro, watu wa nyota hii, Morogoro, Mbeya, Dar es Salaam, Ruvuma, Iringa, Njombe, Arusha, Tanga. Hiyo ndo miji ya Tanzania ambayo watu waliozaliwa hizo tarehe wakiishi unafanikiwa. Lakini nje ya nchi ni Jerusalem pale Israeli, Alexandria pale Misri, Rio de Janeiro Brazil, alafu Abu Dhabi UAE, Brussels kule Ubelgiji na Oxford Uingereza pale. Hii ni miji ya nje. Kama uko nje umezaliwa hii tarehe uko nje nchi, uko Marekani, Ulaya, wapi wapi, popote pale ulipo, basi kama uko nje ya nchi, popote pale ulipo, hii miji inakufaa, na ulioko ndani ya Tanzania, hiyo miji pia inakufaa. Au ukitoka ukitaka kuwekeza nje ya nchi, basi wekeza muda huu. Ili ufanikiwe, tufanye nini? Funguo ya kufanikiwa kwako au njia ya kukufanikisha kinyota kwa njia ya tarehe yako au jina lako. Ufunguo wa mafanikio ya nyota, watu wa nyota hii ni tumia. Wewe ukitumia unapata. Usiwe bahili kupitiliza na usitumie ovyo. Usiwe bahili kupitiliza wala usitumie ovyo, lakini lango lako wewe la kufanikisha kwenye nyota hili ni lango la baraka. Lango la baraka. Kuna malango 7 ya nyota. Sasa hili ni lango la baraka ambalo tumia. Ukitumia zaidi, ukitumia kama kuwekeza kwenye miradi, yani jinsi unavyotoa ile fedha yako ndivyo unavyopata. Ukitumia unapata. Ukitaka ufike mbali uwe mtoaji, lakini usitoe kupitiliza, usiwe na matumizi ya ovyo. Maana wenyewe mnawekewaga matumizi ya ovyo pia. Watu wa nyota hii unakuta unatumia, alafu mwisho wa siku upati kile unachokitaka na fedha ushatumia ovyo, au umekuwa na matumizi ya ovyo, kwa hiyo unaingia kwenye changamoto mbalimbali kwa sababu ya matumizi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao ni watu waliozaliwa tarehe hii. Lakini pia watu waliozaliwa tarehe 20 Januari mpaka tarehe 18 Februari, yaani tarehe 20 mwezi wa kwanza mpaka tarehe 18 mwezi wa pili. Hapo nahesabu tarehe 20, 21, 22, tarehe 1 mwezi wa pili mpaka tarehe 18 mwezi wa pili. Element ya nyota hii ni upepo, na watu wenye majina yanayoanzia na herufi K, W, G, S, K, W, G, S, hao watu waliozaliwa hizo tarehe. Masaa ya kuomba Jumapili saa 1 mpaka saa 2 asubuhi, Jumatatu saa 5 mpaka saa 6 mchana, Jumanne ni saa 4 mpaka saa 5 asubuhi, Jumatano ni saa 12 mpaka saa 1 jioni, Alhamisi ni saa 4 mpaka saa 5 asubuhi, Ijumaa ni saa 9 mpaka saa 10 jioni, Jumamosi ni saa 12 mpaka saa 1 asubuhi na saa 7 mpaka saa 8 mchana. Jumamosi ni siku yao pia ambayo gimba la bahati na shaini, na namba hiyo ya kufanikiwa, namba malaika, hawa ni malaika Rafael. Rafael ndio mhudumu, namba 5891. 5891. Rafael namba 5891. Wengine kwenye elimu zile zingine ambao wale walifunza kule faraki na masuala ya nyota huwa wanasema hizi namba za bahati, lakini hizi ni namba za malaika, malaika mlezi wa nyota ambao namba 5891. Sasa huyu ni Rafael, malaika huyu wa rehema na ponyaji, malaika pia mlezi wa nyota, watu waliozaliwa tarehe hii, mlinzi na mlezi wa siku zote. Lakini siku hizo pia kuna malaika wengine wanaohudumia watu hao. Kila nyota inahudumia, kila siku kuna masaa ya kuhudumia na malaika tofauti tofauti, lakini yuko malaika ambaye ndiye anaamriwa toka unapozaliwa kule miaka yako mpaka siku unakufa, anapeleka hesabu, anakulea wewe, yani anakuhudumia wewe, anakutumikia wewe mpaka siku ambayo unaenda kaburini. Siku yako aliyopanga Mungu inafika, anaenda anatoa hesabu, huyu ulinipa nimlinde, nimuongoze, lakini mwisho wake ni huu. Kwa hiyo yeye anakuwa ameshamaliza hesabu yake kwako. Tabia sumu za kujiepusha ambazo sumu, yaani ukidiriki hizi, hata hayo masaa hayatakusaidia, hautaona matokeo yoyote kama una hizi tabia, hutafika kile chochote unachoweza kufanya. Na kwenye nyota wengi wamechafuliwa, wamezima nyota zao kutokana na tabia hii. Tabia ya kwanza ni ukaidi na kuwa na misimamo migumu hata inayopotosha. Ukaidi na kuwa na misimamo migumu hata inayopotosha. Sasa watu wenye nyota hii hizi, usipoacha ukaidi, ukiwa na misimamo migumu, Misimamo mingine huwa inapotosha, na ukaidi huwa mnafungiwa hati ya mashtaka. Mwisho wa siku unajikuta unakosa kile unachokitaka. Lazima ujiepushe na ukaidi. Hapo kwenye ukaidi kuna kiburi, jeuri, ujinga hapo kwenye ukaidi. Lakini pia kutojali. Kutojali, yaani na watu wa kutojali. Basi pale mnapokuwa hamjali, kutojali jambo, basi unakuta hiyo kazi unaikosa. Unaajiriwa kazini mapema, unaajiriwa baada ya kwenda mapema, yaani unachukulia simple vitu, basi hapo ndipo mnapoharibiwaga mambo yenu. Mnatakiwa mjali sana, kujali, ile hali ya kujali una mchumba, una mume, una familia, ile hali yako ya kutokujali familia, kutokujali mke, mume, kutokujali watoto, basi mara nyingi unakuta unaingia kwenye matatizo sababu ya kutokujali taarifa zozote, hali yoyote. Kuna hali fulani ya kutokujali, jiepushe na hii, maanake hii pia inaweza kukupotezea mambo mengi sana. Kutokujali ibada, kutokujali mambo ya Mungu, kutokujali mambo ya rohoni, ni mambo ya msingi. Sasa hasira pia, tabia nyingine ni hasira. Hasira ni moja ya tabia inayosumbua watu hao, na kubadilika. Ni watu wa kubadilika badilika. Muda huu unaweza kuongea hivi mara kama kinyonga. Sasa hizi tabia huwa ni ndio dhambi ambazo rahisi sana. Kuna sehemu Biblia inasema wengine dhambi zao zimewatangulia. Paulo alisema zimeshakwisha kuwatangulia. Ni hizi. Hizi mtu asipoziacha hizi dhambi, manake nini? Wewe leo utaachwa, utakaa vizuri, lakini ndani yako kuna hivi vinaenda kukuzuia pale getini, kwenye geti la mbinguni. Ni vigumu kuona mbingu kama una hivi vitu. Ni kama una hivi vitu, na hivi ndio vinatengenezwa hati ya mashtaka kwa ajili, kwa nini ufe? Kwa nini utolewe msukule? Kwa nini usifikishe siku zako alizokupangia Mungu uishi hapa duniani? Lakini tabia nyingine ni uchungu. Uchungu, hawa watu huwa wanakuwaga na uchungu sana. Sasa Biblia inasema mjue sana Mungu, uwe na amani, ndipo mema atakapokujia. Na wengine hufa katika uchungu wa roho, asionje mema kamwe. Ukiendekeza uchungu huu utakufikisha pabaya. Maanake uchungu ni moja ya tabia sumu sana watu wenye nyota hii, sababu hii inapachikwa. Tulikuwa tunapachika hivi vitu wakati nipo kule kwenye ile temple pale milima Himalaya na kule juu kwenye Agares Spell, wakati tunatumika kule kwenye Manu altare, zile altare za pale tunaweka hizi tabia. Ile temple, night dark temple pale Himalaya kule kwenye anga lile, eneo lile, ile milima ile, kuna madhabahu kubwa ambayo mchana na usiku hakuna kulala. Ilikuwa nadili na nyota tu, nadili na nyota tu, na ule ufalme wa kuwa giza angani pale ni nyota tu nadili na. Kwa hiyo hizi zinapachikwa, sio tabia zako, ila zinapachikwa na wakuu wa giza. Lakini pia mawazo yasiyobadilika, na kuaga na mawazo yasiyobadilika, ndo hapo nakuta naambiwa mambo ya Mungu kubadilika ni vigumu. Naambiwa mambo ya muhimu hubadiliki, tabia fulani hubadiliki, misimamo yako uking'ang'ania kitu ni hiyo hiyo, yani hubadiliki. Sasa hizo tabia huwa zinakuwa zinawashambulia sana watu wenye nyota hii. Na chini anayoshtaki mara kwa mara, jini wa mashtaka anaitwa Abu Nuhu. Ile Abu Nuhu ile ni chini ambalo lina element ya upepo na anashambulia huyu kwa sababu nyota hii yenyewe ina element ya upepo. Ile Abu Nuhu ni chini wa mashtaka. Na vyakula sasa, vyakula vya watu hawa, kwanza vyakula vyao vya kufanikisha ni vyakula vya karanga. Hivi vyakula ambavyo unatakiwa vitumie, vyakula vya karanga, nazi na vyakula vyake vya nazi, uji wa ulezi na vyakula vya ulezi, bamia, samaki mwenye magamba, viazi vitamu, supu ya kongoro. Hizi zote unaweza ukatumia hivi vyakula, lakini haimaanishi kwamba vingine usitumie. Unaweza kutumia vingine na unaweza pia ukala vingine, isipokuwa kuna vile sumu pia ambavyo nilivisema kwenye media mbalimbali. Lakini hii hapa ni vyakula ambavyo utaweza kuvitumia muda wote. Hata ukipata kimoja wapo kwa siku, ukipata kadhaa, vitakufanikisha wewe kukuletea nguvu na kuwa strong zaidi kiroho, na nyota yako kuweza kushine na kung'aa zaidi kwenye gimba, kwenye pembe zako za nyota na kwenye lango lako la nyota.
Unaweza ukashaini sana sana na sana. Kwa hiyo pia watu wa nyota hii, miji ya kuishi, miji yao ya kuishi ni Rukwa, Iringa, Mbeya, Tanga, Dar es Salaam, Mtwara, visiwa vya Mafia, Unguja na Pemba na Kilimanjaro. Hii ndio miji ambayo ukiishi na kuletea kimafanikio kwa Tanzania. Lakini kwa nje ya nchi ni Johannesburg, Afrika Kusini, Hebei, China pale, Cuba, na Cuba kule, Hamburg, Ujerumani, pia Zimbabwe na miji ya Sweden na Urusi. Hii ndio miji ambayo inaweza kufanikisha kinyota kama upo nje ya nchi ya Tanzania. Na wale ambao mpo huko huko tayari, basi unaweza ukawekeza kwenye huo mji, sio mpaka ukaishi pale. Unaweza ukaenda ukaishi kwenye mji huo au ukawekeza, au kama tayari ardhi ya miji ambayo haiko nje hapa tayari imesha kuzofisha kwa namna nyingi, tayari umekaa sehemu miaka na miaka huendelee, umekaa sehemu miaka miaka hufanyi chochote cha maana, hufiki mbali. Nenda tafuta miji hii. Ukiishi hapa lazima uweke alama kwenye dunia hii, lazima ufike pale unapohitaji kufika. Kikubwa tu ni zile tabia sumu waache pale, fanya maombi yako ile kipindi cha yale masaa, omba lolote, na pia unahitaji kutumia hiyo miji kuwekeza au kuishi ukafika mbali. Ufunguo wa nyota hii, ufunguo wa mafanikio ya watu hawa ni njia kuwafanikisha ni kujua. Kujua. Ukiwa mjuaji basi unafanikiwa. Ila hali ya kujua ya kusema najua. Mwanafunzi unasoma kielimu, unataka ufaulu, sema na ukiamini kwamba unachoelekezwa pale, unachofundishwa baoni unajua tayari, unakijua. Yaani ukishaelewa kidogo, hili najua, nimeshajua, nimeshajua, najua, basi huu ndio ufunguo wa kufanikisha. Na lango la nyota na kufanikisha hapa, lango lako la nyota hili ni lango la nguvu. Sawa. Basi wewe ni swala la kujua tu, kuna nguvu kubwa kwenye kujua. Kutokujua pia kuna udhaifu mkubwa wa kutokujua. Na aina ya tatu ni watu waliozaliwa kuanzia tarehe 19 mwezi wa pili mpaka tarehe 20 mwezi wa tatu. Tarehe 19 mwezi wa pili mpaka tarehe 20 mwezi wa tatu. Element ya nyota hii ni maji. Ni maji. Majina ya watu wanaoanzia na herufi L, X, D, C, J. L, X, D, C, J, J, J. Watu yani kama vile Laban, watu kama jina Savel, Diana, C sijui Kanini, Kasiani, sijui J, Josephati, John, Julius. Lakini pia wanaweza kutumia hizi tarehe kama jina lako liko hapo. Masaa ya kuomba Jumapili ni saa 7 mpaka saa 8 mchana. Jumatatu ni saa 5 mpaka saa 11 mpaka saa 12 jioni. Jumanne ni saa 1 mpaka saa 2 asubuhi. Jumatano ni saa 6 mpaka saa 7 mchana. Alhamisi ni saa 12 mpaka saa 1 asubuhi. Ijumaa ni saa 12 mpaka saa 1 asubuhi. Lakini pia hawa watu Jumamosi ni saa 9 mpaka saa 10 jioni. Hawa watu pia gimba lao la bahati ni siku ya Jumanne. Jumanne basi una awamu mbili, saa 1 mpaka saa 2 asubuhi na saa 7 mpaka saa 8 mchana Jumapili. Siku ya Jumapili, siku ya Jumanne saa 1 mpaka saa 2 asubuhi, saa 10. Na malaika anayehudumia ni Israfil. Israfil huyu ni Alhamisi. Samani, hiyo Jumanne ni saa 1 mpaka saa 2 asubuhi, lakini Alhamisi saa 12 mpaka saa 1 asubuhi.
Siku ya kushaini kwa gimba la bahati ni siku ya Alhamisi, ambao hapa una awamu mbili za kuomba, saa 12 mpaka saa 1 asubuhi na saa 7 mpaka saa 8 mchana. Namba malaika Israfili, namba malaika anayehudumia ni Israfili, malaika huyu ni kerubi, na huyu namba 12, 8, 6, 7 na 15, ambao sawa sana jina LXDCJ. Hawa huyu malaika namba 12, 8, 6, 7 mpaka 15, 7 na 15 Israfili. Tabia zao sumu, tabia mbaya ya kujiepusha nayo hii inayotengenezwa hati ya mashtaka ni kususa. Ukiwa mtu wa kususa susa, basi hao ni watu ambao huwa mara nyingi wanakuwa watu wa kususa. Sasa unaposusa unaharibikiwa, unatengenezwa hati mashtaka na mfumo. Na tabia nyingine ya kuachana nayo, kununa, kununa nuna, acha kabisa hivi vitu. Yani sawa sawa kwamba unang'ang'ania baskeli wakati utakiwa upate gari, au unang'ang'ania shilingi 1000 utakiwa upate milioni 10. Ndio unapong'ang'ania hizi tabia zinakuletea, zinakushusha, zinakupromosha na zinakupishanisha na mengi, kwa sababu ni hati ya mashtaka inatengenezwa. Na inapotengenezwa kwa tabia hizi za kwenye nyota hizi ni mbaya zaidi kuliko hati ya mashtaka inatengenezwa kutokana na tabia zingine zilizoko nje ya nyota. Yeah. Sasa kununanuna, kiburi, ni watu wenye kiburi, uongo. Epusheni sana na uongo. Hao watu pia uongo unawaandama sana, unaandama pia kunung'unika pasipokuwa na sababu za msingi. Unaponung'unika bila sababu, basi pia mnakuaga mnapishana baraka zenu. Na madhara kutoka kwa marafiki wabaya, mzunguko wa marafiki unaopotosha. Mara nyingi unajikuta kwamba mnaungana na marafiki na marafiki wale ni watu wanaopotosha, marafiki wanaopotosha. Hiyo inakuwa ni changamoto, na mwisho wa siku mnaingia kwenye upotovu, na wewe unapotoka na unakuwa na marafiki wabaya, au unapotosha wengine, mnaacha imani ya Mungu, mnatafuta mambo mengine yasiyofaa. Hao watu ni watu ambao ni watu wenye imani ya Mungu. Yaani hao watu, nyota hii ni nyota viongozi wa kiroho wengi huwa wako hapa pia. Yaani hii nyota pia ni watu wa dini. Nitaleta kipindi nitafundisha kuhusu kazi za kila nyota na aina ya talenti zenu, vipaji vyenu, nitaonyesha hapo. Lakini pia jini wa mashtaka ni Karak au Bathory. Bathory hawa ni majini yenye element ya maji. Kwa hiyo Bathory ni jini wa mashtaka, anga la maji. Hawa watu ndio huyu anakushtaki mara kwa mara, anakuwepo kwenye nyota. Unapofanya moja ya tabia hizi anakushtaki, na mwisho wa siku masaa yako ya maombi hayafanyi kazi, unashangaa unaomba upate chochote. Lakini pia vile unavyovifanya, hata unavyofanya vinaharibika na unakosa maendeleo, afya, unakuta uko eneo hili uko vizuri, lakini eneo hili, engo hii umeharibikiwa, yani unakuwa sio mtu wa kufika mbali kwa yale unayohitaji ufike mbali. Sasa vyakula vyenu ni maboga na majani yake, zabibu na juisi yake, nyama za mwitu na kunazi za bluu. Hivi ni vyakula vinaweza kuwafanikisha kinyota. Lakini miji ya Tanzania ambayo ni vizuri kuishi watu wa nyota hii ni miji kama vile Mwanza, Kigoma, Manyara, Kagera, Arusha, Unguja na Kaskazini, Unguja Kaskazini na Songea. Unguja Kaskazini na Songea pia unaweza kuishi hayo maeneo, hiyo miji au hiyo mikoa kwa Tanzania. Na nje ya nchi ni Sevilla, Ufaransa, Italia, Uingereza pale popote pale, na Argentina, Togo na Niger. Unaweza kuishi kwenye hiyo miji ya nje ya nchi. Na pia njia ya kufanikisha au ufunguo wa kufanikiwa ni kuamini, imani, imani. Ukiweka imani juu ya jambo basi utafanikiwa. Katika kile unachohitaji kukifanya, unachokusudia kufanya au kitokee, weka imani. Ukiweka imani tu, ufunguo wako wa kufanikiwa ni imani ya kuamini kile unachokifanya kwamba kinaenda kutokea. Amen. Huo ndio ufunguo wa kufanikisha kwako. Lakini kundi jingine, aina nyingine ya nyota Ni hao watu waliozaliwa tarehe 21 mwezi wa 3 mpaka tarehe 20 mwezi wa 4. Tarehe 21 mwezi wa 3 mpaka tarehe 20 mwezi wa 4. Element ya nyota hii ni moto, na watu wa nyota hii ni wale, kama umesahau tarehe yako ukizaliwa, tumia jina ila asili kule wenye majina yanayoanzia na herufi A M Y L E, A M Y L E. Basi haya majina ukitumia pia nakuwa najua hii tarehe. Masaa ya kuomba Jumapili saa 6 mpaka saa 7 mchana. Usiku pia unaweza kutumia muda huo mchana au usiku, hiyo saa 6 mpaka saa 7. Jumatatu ni saa 2 mpaka saa 3. Okay, ni saa 8 mpaka saa 9 mchana siku ya Jumatatu. Saa 8 mpaka saa 9 mchana siku ya Jumatatu. Jumanne ni saa 12 mpaka saa 1 asubuhi na saa 7 mpaka saa 8 mchana. Jumanne ndio siku ambayo gimba la bahati ya nyota ina shine. Lakini Jumatano saa 2 mpaka saa 3 asubuhi. Alhamisi ni saa 5 mpaka saa 6 mchana. Ijumaa ni saa 11 mpaka saa 12 jioni. Jumamosi ni saa 10 mpaka saa 11 jioni. Malaika anayehudumia nyota hii ni Israel. Israel namba 17 11 9 8 21. Israel huyu ni namba 17 11 9 8 21. Sana herufi A M Y L E. Huyu Israel ni malaika ambaye anatawala siku ya Jumanne, lakini huyu siku ya Jumanne pia unaweza kuomba muda huo saa 12 mpaka saa 1 asubuhi, saa 7 mpaka saa 8 mchana. Unaweza kusafiri muda huo, unaweza ukafanya midako, yani anzisha safari muda huo, anzisha lolote muda huo, na utafanikiwa kuwa salama zaidi. Biashara nini, chochote unachokifanya muda huo, ukianzisha masaa haya, basi hiyo biashara itasimama, haitakufa siku zozote. Na kile unachokiomba ukinuia katika biashara hii, nataka niletewe wateja kila leo, kila nini, yani nitake kila unataka nini kwenye biashara yako, nuia kwenye muda huu, sema kwenye muda huu, yote yapangilie vizuri biashara hii. Kupitia hiyo biashara usomeshe watoto, kupitia hiyo biashara upate duka jingine, ufungue jingine, ufungue yao biashara hiyo, nguo, upate mtaji wa kupata kitu kingine, kununua kingine, ujenge kupitia hiyo biashara. Basi nuia muda huu na mida hiyo mingine yote. Lakini Jumanne, siku ya bahati ile, siku ya bahati hii ni siku ya bahati, inaitwa siku ya bahati ya ugimba la bahati, na hizi una ndio muda wa kufanya kuomba na kitu au kutaka na kitu au kufanya kitu ambacho hujawahi kukifanya kukipata, muda huu unaweza ukatamka. Lakini tabia sumu ni hasira au paniki ya haraka haraka au taratibu. Hasira na kupaniki kwa haraka haraka, wengine wana paniki haraka haraka, wengine wana paniki taratibu taratibu. Hasa hizi ni tabia sumu mbaya. Ukiendekeza hasira na kupaniki, basi unakuwa unajiporomosha wewe mwenyewe na uchawi utaendelea kukuandama, hautakuacha mpaka uache hizi tabia, ujirekebishe kabisa, uachane nazo. Na nyingine, mawazo na matendo ya haraka haraka. Matendo ya haraka haraka, mawazo na kuharakisha mambo. Yeah. Zile papala papala, haraka haraka ya vitu, kufanya vitu vya kwa haraka huwa inawagharimu pia. Na hii mnafanyiwa hivyo kwa sababu ni vitu ambavyo yani unapokuwa na haraka haraka unakuta umekosea mahala fulani, basi nakutengeneza mashtaka, au kupitia haraka haraka hizo unakuta imekuingiza losi kubwa, au inakuingiza hasara kubwa, au inakuingiza kwenye matatizo makubwa. Mwisho wa siku unajutia, ila ilichotumiwa na udhaifu wako kwenye nyota, tabia hizi sumu. Lakini kung'ang'ania chini chini, ni watu wa kung'ang'ania chini kwa chini pia, na ung'ang'anizi wa chini chini ina kutotumia akili au fikra katika kufanya kazi au jambo. Nashauriwa kuweza kutumia sana akili pia ni vizuri, na watu hawa huwa wanafanyika, mnakuta wengi unapata kazi za nguvu wakati takiwa watumie akili, takiwa watumie akili. Lakini kukosa uvumilivu na subira, hivi ni vitu ambavyo pia vinaandama watu ambao wamezaliwa hii tarehe. Na hizi tabia ni Tabia sumu. Jini wa mashtaka ni Hamal au Falegi. Huyu Falegi au Hamar, ili ni chini la mashtaka, chini wa mashtaka. Huyu ndo muda wote kama alivyo Israeli, na huyu anapigana na Israeli kama alivyo Israeli. Israeli wewe ukiwa vizuri hapa kote, ana uwezo wa kukusaidia kwenye nyota hii, lakini wewe usipokuwa vizuri, manake Hamali na kushtaki shetani kama simba ngurumaye akitafuta mtu ameze, unamezwa kutokana na tabia zako, uchumi wako unamezwa, afya yako inamezwa, chochote unachofanya, elimu yako inaporomoka, inaharibika, mambo yako yanakuwa tofauti kutokana na ukiendekeza hizi tabia ambazo ni sumu kwenye nyota yako. Lakini pia vyakula vyao, vyakula tikiti, nanasi, tangawizi, vitu vilivyochanganywa nayo, viungo vya pilipili, vitunguu au nyama ya mbuzi na maharage. Pia hivi vinafaa watu wa nyota hii: nyama ya mbuzi, maharage, vitunguu, vyakula vyenye viungo vya pilipili au vitunguu, tangawizi, vyakula vyenye tangawizi, nanasi, tikiti pia itakufanikisha kinyota, pamoja na kwamba unakula na vingine pia. Miji ya Tanzania kufanikisha ni mji wa Tanga, Pwani, Dar es Salaam, Geita, Shinyanga, Mara, Kilimanjaro, Ruvuma na Songwe. Nje ya nchi, Switzerland, Sweden, Poland, London, Uingereza na Liverpool. Ile miji ya Liverpool Uingereza, Munich kule Ujerumani. Hii miji itakayofanikisha pia kama uko ndani na nje ya nchi. Lakini pia njia ya kufanikisha au ufunguo wa mafanikio yako wewe, njia ya kufanikisha ni tunza ulichonacho na usiwe mbinafsi. Tunza sana ulichonacho, lakini pia usiwe mbinafsi. Huwa watu hao mnawekewaga ubinafsi au kutokutunza, kutumia hovyo, kutumia sana sana kuliko uwezo wako, basi huwa inawagharimu. Kwa hiyo sasa tunza ulichonacho, lakini pia uwe mtoaji kwenye mazingira fulani, usiwe mbinafsi wewe kujipenda wewe kama wewe. Ule ubinafsi huwa unakugharimu na unajifungia lango lako la baraka. Lakini pia watu wengine ni hao waliozaliwa tarehe 20 mwezi wa 4 mpaka tarehe 20 mwezi wa 5. Tarehe 20 mwezi wa 4 mpaka tarehe 20 mwezi wa 5. Element ya nyota hii ni udongo, na herufi ni wale watu walio na herufi kuanzia herufi B, V, Z, U. Na masaa ya kuomba ni Jumapili saa 6 mpaka saa 7 usiku, Jumatatu saa 9 mpaka saa 10 jioni, Jumanne saa 1 mpaka saa 2 asubuhi, Jumatano ni saa 4 mpaka saa 5 asubuhi, Alhamisi ni saa 8 mpaka saa 9 mchana, Ijumaa ni saa 12 mpaka saa 1 asubuhi na saa 7 mpaka saa 8 mchana. Hii Ijumaa pia Gimbao ambayo tunashaini Ijumaa, lakini na Jumamosi ni saa 3 mpaka saa 4 asubuhi. Malaika anayohudumia watu wa nyota hii, malaika mlezi wa nyota hii, watu ambao watu wa nyota hii wanahudumiwa sana ni malaika anaitwa Amiail. Amiail huyu ni namba 6, 14 na 9, 6, 14 na 9. Lakini pia tabia sumu za hawa watu, huyu Amiail ni serafi anaohudumia. Lakini tabia sumu, acha ujeuri. Hawa watu unakiaga jeuri, unakiaga pia hasira, kutobadilika, uroho, ubishi, kufuatilia mambo yasiyowahusu, ukaidi hasa katika jambo unalolitaka. Yaani kwenye jambo unalotaka ni mkaidi sana, yaani uko lazi ufanyeje ufanyeje, lakini jambo ambalo unalitaka wewe, uliokusudia wewe, au mtu unaona amekuonea, basi utang'ang'ania ile jambo, ukaidi. Yani hao watu huwa wanakuwaga na hasira za mpaka wanafika sehemu inawagharimu. Jina mashtaka ni Chronic au ya Karaki. Huyu ni Chronic ya Karaki, jina anayeshtaki nyota hii ni jini wa mashtaka wa nyota hii. Na vyakula vyao ni apple, viazi mviringo, strawberry, Dover salt na oyster.
Yes. Na pia miji ya Tanzania kufanikisha kinyota: Morogoro, Kigoma, Ruvuma, Dodoma, Manyara, Mbeya, Iringa, Lindi na Njombe. Hii miji ambayo inakufanikisha kinyota, lakini pia utafanikiwa ukiwekeza huko na ukiishi huko, utakuwa mambo yako ni si vigumu, si rahisi kupingwa na shetani na kupingwa na watu wabaya, kwa sababu uko kwenye location sahihi na ardhi ile si rahisi wewe kuitumia, si rahisi watu wabaya kuitumia kukuharibia mambo yako. Lakini nje ya nchi ni Brussels kule Ubelgiji, Asia, India, Ireland, Switzerland na Ecuador. Ecuador, hizo haya ni maeneo pia ambayo yatakufanikisha pia ukiishi, yatakufanikisha zaidi kinyota. Lakini njia ya kukufanikisha au ufungua mafanikio yako, ufungua mafanikio ni ninacho. Ukisema ninacho au ufungua mafanikio, ukiwa una tabia kulizika na ulichonacho na kuamini walionacho, hata wewe utakipata, tayari unapata. Ukiwa na tabia kulizika na ulichonacho na kuamini walionacho, hata wewe utakipata, tayari unakipata. Kwa hiyo lazima ukubali kwamba ninacho, yaani amini na ulizike, unapata kile unachokitaka. Ni swala hilo tu la kuamini na kulizika kwamba walionacho hata mimi nitakipata, basi utakipata na utafanikiwa. Na wengine, tarehe nyingine ni tarehe 21 mpaka mwezi wa 5 mpaka tarehe 20 mwezi wa 6. Tarehe 21 mwezi wa 5 mpaka tarehe 20 mwezi wa 6. Element ya nyota hii ni upepo, na watu walioanziwa na majina herufi COKG. COKG. Masaa ya kuomba Jumapili saa 1 mpaka saa 2 asubuhi, Jumatatu saa 3 mpaka saa 4 asubuhi, Jumanne saa 5 mpaka saa 6, saa 11 mpaka saa 12 jioni. Jumanne ni saa 11 mpaka saa 12 jioni. Jumatano ni saa 12 mpaka saa 1 asubuhi na saa 7 mpaka saa 8 mchana. Jumatano na awamu mbili za kuhudumia pia. Gimba la bahati ya nyota hii inasheni siku ya Jumatano. Siku ya Jumatano wengine wanaita siku ya bahati. Sasa hii huwa unafanikiwa sana kupitia siku ya Jumatano na masaa hayo ukiomba pia zaidi. Na huyu malaika. Na siku ya Alhamisi ni saa 6 mpaka saa 7 mchana. Siku ya Ijumaa ni saa 5 mpaka saa 6 mchana. Jumamosi ni saa 2 mpaka saa 3 asubuhi. Malaika mlezi wa nyota hii ni Mikael. Mikael namba 1, 6, 9 na 10. Huyu ni Mikael ambaye ni mlezi wa nyota hii, watu waliozaliwa tarehe hii. Lakini tabia sumu za kuacha ambazo sumu zinaua. Kumbuka hizi tabia zinaweza kufanya matokeo usiyaone kwenye maombi na chochote unachofanya usione matokeo. Kupona kwake, wengine ni magonjwa sugu hawaponi, wengine kufanikiwa hawafanikiwi, lakini hizi tabia ndizo zinakufanya usifanikiwe, usipone. Ukiacha tu unapona. Kuhuzunisha wengine, moja ya tabia ni kuhuzunisha wengine kwa maneno makali. Kwa maneno makali, no. Jitahidi kujiepusha. Lakini hasira, watu wenye hasira, hasira huwa inatumika sana sana kwenye ulimwengu wa giza katika kushambulia watu kwa matatizo mbalimbali kupitia hati ya mashtaka ya hasira. Lakini uchoyo, nyingine ni uchoyo. Uchoyo, tunapozungumzia uchoyo, jilinde sana na choyo. Kusengenya na kukosa utii wa kweli. Hawa watu pia tabia kusengenya, jiepusha sana na hivi vitu. Utii wa kweli, basi utii wako unapokuwa wa ambao hautoki vizuri kutoka moyoni, huwa mnakuwa mnakila watu, na mwisho wa siku unakuta unaachika, unaacha, unakuta umeondolewa kwenye cheo, umefukuzwa kazi, umenani, basi kwa sababu ya utii usio wa kweli. Lakini nyingine ni kupotosha au propaganda. Ni watu ambao propaganda ziwaachi. Propaganda ni kusema mtu mwingine, ni kumsema mtu mwingine kama kumwelezea mabaya yake yaliyopita, lakini muda huo ukimaanisha kwamba unamtangaza kwa watu.
Na propaganda ni kufanya kitu kingine kifunike jambo lingine. Yaani unakuwa na changamoto zako, udhaifu wako, alafu unajitetea kwa namna ya kumzungumzia mtu mwingine ili udhaifu wako au tatizo lako au ubaya wako usionekane, uonekane wa mtu fulani ambao aliwahi kukufanyia nyuma, unaelezea watu wengine. Na watu hao wanapenda kuongea sana matatizo yaliyopita. Watu ambao waliwahi kuwafanyia, basi huwa wana propaganda fulani, na aina zote za propaganda huwa watu hao wanakuwa hivi. Sasa hivi vitu ukipotosha na hizi propaganda huwa zinakuharibia sana katika kufanya mambo yako. Kuchukulia mambo juu juu, pia kuchukulia mambo juu juu. Mambo yako unapochukulia wepesi wepesi, kawaida kawaida, hapo ndipo unaporogwa zaidi na unaposhambuliwa zaidi, na ndipo unapoharibiwa zaidi, kama ni familia, elimu, uchumi, kibali, kazi, mafanikio, mng'ao, mvuto. Basi mambo yako ukiyachukulia juu juu, huwa mnakuaga na maadui wa kushikilia hilo jambo lako kiuzito zaidi. Wewe unapochukulia juu juu, adui zako wanachukulia kiuzito zaidi, unatapeliwa, unaishiwa, unavurugwa, unaharibu kazi. Jini wa mashtaka ni Baraka au Ofieli. Hili ndio jini linalopigana na Mikael siku ya Jumatano. Lakini siku zote huyu ndio jini wa mashtaka watu wenye nyota hii ambayo wamezaliwa hizo tarehe. Na pia vyakula vyao, vyakula ni kuku, strawberry, karoti, uduvi na raspberry. Raspberry. Kuku, strawberry, karoti, uduvi na raspberry. Miji ya kuwafanikisha kinyota kwa Tanzania ni Mtwara, Mwanza, Dodoma, Bukoba, Iringa, Tanga, Singida, Lindi. Mtwara, Mwanza, Dodoma, Bukoba, Iringa, Tanga, Singida, Lindi. Nje ya nchi ni London, Uingereza, California na San Francisco pale Marekani, Ubelgiji, Wales, Romania, Ivory Coast. Kama uko nje ya nchi basi miji hiyo, au unataka kwenda kuwekeza nje ya nchi basi miji hiyo. Lakini pia njia ya kufanikisha kinyota au ufunguo wa kufanikiwa kinyota ni ile kusema ninafikiria, hisia zako. Kila unachofikiria kukifanya kifanye kilicho chema, maana naondoa hofu na mashaka utakipata. Hawa watu kuna wakati akifikiria tu tamani kula kitu fulani, huwa wakati mwingine unakuta unakipata kile ambacho unakifikiria, au vile unavyofikiria ujue ni za kweli. Unapohisi mtu fulani huyu ni mtu mbaya, basi hisia zenu huwa mara nyingi zinakuwaga ni za kweli. Unachotakiwa ni kuzingatia tu kile ambacho unakifikiria na kukiwaza, huwa unaongozwa na hisia. Na hisia unapokuambia kwenye biashara, fanya biashara hiyo. Unapotaka kufanya jambo lolote, fuata Roho Mtakatifu anapokuambia kupitia hisia zako, basi kwamba fanya hivi, fanya hivi, fanya kazi hii, nenda kafanya hivi, kaombe hivi, kaombe muda, basi huwa unafanikiwa kile unachokitaka kwa muda huo. Lakini pia shalom shalom. Aina nyingine ya nyota, ni watu waliozaliwa tarehe 21 mwezi wa 6 mpaka tarehe 22 mwezi wa 7. Element ya nyota hii ni maji. Maji, watu walio wenye majina kuanzia herufi D, H, P, D, H, P. Masaa ya kuomba Jumapili saa 10 mpaka saa 11 alfajiri au saa 10 mpaka saa 11 usiku, ndo hiyo hiyo. Jumatatu saa 12 mpaka saa 1 asubuhi na saa 7 mpaka saa 8 mchana Jumatatu. Na gimba la bahati na shaini sana siku ya Jumatatu siku hiyo, na Jumanne saa 4 mpaka saa 5 asubuhi. Jumatano ni saa 3 mpaka saa 4 asubuhi. Alhamisi ni saa 1 mpaka saa 2 asubuhi. Ijumaa ni saa 5 mpaka saa 6 mchana. Jumamosi ni saa 6 mpaka saa 7 mchana. Malaika anayodumia ni Gabrieli namba 2723. Gabrieli namba 2723, huyo malaika anayodumia. Lakini pia tabia sumu. Tabia sumu ni watu hao wanashauriwa kwenye nyota hii na kushauri kwamba acha gubu. Gubu hili ndio mara nyingi linakufelisha Na kusikitika sikitika, mara nyingi vitu vinakufelisha. Kiburi, acha hii kiburi. Jeuri, kudanganyika na maadui kwa haraka. Ni watu ambao mnaamini sana maadui, naamini sana watu, na mwisho wa siku kumbe wale watu ni maadui na wanaharibia parefu. Kung'ang'ania na kunungunika nungunika. Nyota hii pia inawindwaga sana na uchawi. Popote pale unakuta watu hao wanawindwa sana kulogwa na uchawi, na mara nyingi wanakuwa muda mwingine wako vizuri kiroho, lakini wanaandamwa sana na uchawi na mapepo kwa sababu ya aina ya nyota ilivyo na utajiri mkubwa na mafanikio makubwa. Ni watu ambao wanawindwa sana, na unatakiwa ukae vizuri, simame vizuri zaidi ili uweze kushinda na kujiimarisha zaidi. Jini wa mashtaka ni fuli. Fuli ni jini wa mashtaka, na vyakula vyao ni mapesi, cabbage, saladi, ufuta, karanga, maziwa, vyakula vya baharini. Hiyo ni vyakula vyao vya kuwafanikisha kwenye nyota hii. Lakini pia miji ya Tanzania ya kuwafanikisha ni Songwe, Katavi, Rukwa, Songea, Mwanza, Singida, Tabora, Ruvuma, Dar es Salaam na Kilimanjaro. Pia nje ya nchi ni Equatorial Guinea, Botswana, Finland, Scotland, New York, Marekani, New Zealand. Njia ya kufanikisha ambayo ni ufunguo ni kuhisi hisia zao huwa za kweli, na hasa zikiwasukuma katika mambo ya msingi, basi unafanikiwa na watafanikiwa. Hisia zako, njia ya kufanikisha ni nahisi, kuhisi. Ukihisi kitu basi hisia zenu huwa zinawatuma ni za kweli kabisa kabisa, na zikikusukuma kufanya jambo la msingi, basi hilo jambo la msingi utafanikiwa. Likusukuma kufanya mambo ya msingi, basi hayo mambo utafanikiwa pia na utafika mbali. Na aina nyingine ya nyota ni watu waliozaliwa tarehe 23 mwezi wa 7 mpaka tarehe 22 mwezi wa 8. Element ya nyota hii ni moto. Watu wenye majina yanaanzia herufi E, Q, S, T. Na haya majina unatumia kama umesahau tarehe yako ya kuzaliwa. Masaa ya kuomba Jumapili saa 12 mpaka saa 1 asubuhi na saa 7 mpaka saa 8 mchana. Au siku ambayo inashaheni gimba ya bahati ni Jumapili. Jumapili basi ni siku yako nzuri ya kufanikiwa zaidi. Lakini masaa mengine ya kuomba kila siku ni Jumatatu saa 4 mpaka saa 5 asubuhi, Jumanne saa 1 mpaka saa 2 asubuhi, Jumatano ni saa 11 mpaka saa 12 jioni, Alhamisi ni saa 7 mpaka saa 8 mchana, Ijumaa ni saa 5 mpaka saa 6 mchana, Jumamosi ni saa 1 mpaka saa 2 jioni. Malaika anayodumia nyota ni Melaeli. Melaeli huyu namba 43 17 10. Melaeli namba 43 17 10. Malaika anayodumia watu, malaika mlezi wa nyota hii na anayekudumia huyu ni uponyaji sana sana wa kimwili, na anaponya chochote, iwe mifugo, binadamu, mimea, wanyama, nini na nini, anaponya. Kazi yake ni hiyo. Lakini tabia za kujiepusha nazo na kushauri aache hizi tabia hizi, kupenda kutukuzwa na kujiinua. Hiki ndicho kinachokufelisha. Jichunguze na uache. Nimesema kwenye nyota yote hizo tabia sumu, ukitaka ufike mbali lazima ukubali kuacha. Ukitaka kupona ukubali kuacha. Ukitaka kufanikiwa kielimu kwa aina yoyote ile, uishi salama, lazima ukubali. Sio ile kusema Mungu anisaidie niache. Wewe kwanza uikatae, uikubali kuiacha. Sifa na kujisifia. Tabia nyingine inayogharimu ni kusifiwa. Sifa, penda sana sifa. Wewe ni mtumishi, penda sana sifa, na nyota hii wanaandamwa na sifa au kujisifia, na wajikuta mnapotea. Na uvivu, uvivu huu unatengenezwa au watu wanatengenezewa uvivu. Kwa hiyo unajikuta kwamba uvivu ni moja kati ya hati ya mashtaka inatengenezwa sana. Wachawi wakitaka kumsababishia mtu maskini huwa anamtengenezea hati ya mashtaka ya uvivu. Anambia Mungu, kama wewe mtu wako mbona ni mvivu? Wampiga fundo la uchumi kwa sababu ya uvivu wake, wanarusha lile fundo kwenye mwezi pindi unapozama mwezi, au kwenye monster, yule monster fish yule baharini. Wakitengeneza hivyo uvivu huo, Basi unakuletea umaskini na mwisho wa siku unakufanya unaachika. Kama ni mahusiano, unakuwa mvivu hata kufanya vitu vyako mwenyewe, hata kuhudumia ndoa yako mwenyewe, familia yako mwenyewe, watu wako mwenyewe, mambo yako mwenyewe mengine unakuwa mvivu. Kwa hiyo hapo ni changamoto inakuja. Kiburi pia ni watu wenye kiburi. Hiki kiburi acha, na kinakufikisha pabaya. Na tamaa, kuamrisha, watu wakupenda kuamrisha, hasira, wivu na uzushi ni watu ambao mnatakiwa kuacha. Jini wa mashtaka ni Ochi. Huyu Ochi ni chini wa mashtaka nyota hii. Lakini vyakula pendwa, vyakula ambavyo vya kukufanikisha kinyota ni parachichi, machungwa, maboga, ndimu, limao, nyama ya ng'ombe na viazi mviringo. Nyama ya ng'ombe na mbuzi na viazi mviringo. Kwa hiyo unakula nyama yote ya ng'ombe na mbuzi. Sio kwamba zingine usile, unaweza kula, lakini hivi ndio vinakufanikisha zaidi katika ulimwengu wa roho, vinakuletea matokeo. Na vyakula vina faida, nakuletea uponyaji, nguvu, kukuimarisha nguvu za kiroho kwenye nyota, kuimarisha pia usiwe rahisi kuvamia vamia, kuanguka anguka mapepo mara kwa mara, kwa sababu ile ni aina ya ugonjwa, na unakuta mtu anaanguka anguka mapepo kila wakati, ile ni aina ya ugonjwa pia ambao unatakiwa utumie hivi vyakula na maombi yafanyike na uache zile tabia, utakaa sawa. Miji ya Tanzania ya kuishi kufanikisha kinyota: mjini Magharibi, Tabora, Shinyanga, Mtwara, Kigoma, Dodoma, Simiyu, Geita, Kilimanjaro, Dar es Salaam na Pemba. Na nje ya nchi ni Uganda, Kenya, Bombay, Mumbai, India, Washington, Marekani, Tel Aviv, Israeli, Roma, Italia na Nigeria. Njia za kufanikisha ni kukubali kusema na kuamini kuwa nitafanya, nitapata, na utapata jambo lako unalohitaji au jambo lako litafanikiwa. Huo ndio ufunguo wako wa mafanikio zaidi. Aina nyingine ya nyota ni watu waliozaliwa tarehe 23 mwezi wa 8 mpaka tarehe 22 mwezi wa 9, hapo katikati. Element ya nyota hii ni udongo na herufi yake ya nyota hii ni watu walio majina yanayoanzia F P T R. Na masaa ya kuomba Jumapili saa 8 mpaka saa 9 mchana, Jumatatu saa 4 mpaka saa 5 asubuhi, Jumanne saa 2 mpaka saa 3 asubuhi, Jumatano ni saa 12 mpaka saa 1 asubuhi, saa 7 mpaka saa 8 mchana. Siku ya ambayo gimba la bahati na shaini ni siku ya Jumatano, na hapa muda huo saa 12 mpaka saa 1, saa 7 mpaka saa 8. Alhamisi ni saa 8 mpaka saa 9 mchana. Ijumaa ni saa 2 mpaka saa 3 usiku. Jumamosi ni saa 5 mpaka saa 6 mchana. Malaika mlezi wa nyota hii ni malaika Mikael. Mikael namba 5 1271. Mikael namba 5 1271. Mikael huyu ni serafi ambaye anahudumia watu wa nyota hii na ni malaika kiongozi. Lakini pia tabia sumu za kuacha watu wa nyota hii, manake ukosoaji. Ni watu wa kukosoa kosoa sana, nakosoa sana. Na unapokuwa ni mkosoaji, basi unaletewa watu ambao hawaendi sawa sana utaratibu. Kwa hiyo unajikuta kama ni huduma inavunjika, kama ni ndoa inavunjika, kama ni familia, kama ni mahusiano, kama ni kitu utakiwa kipate, unapishana na baraka zako unapokuwa mtu wa kukosoa kosoa sana, ambaye unakosoa sio kwa malengo mazuri. Dharau kwa wengine, dharau ni watu ambao unadharau, na hizo dharau zinaweza zikakufikisha pabaya. Usidharau mtu, na watu wa nyota hii, dharau hii huwa ni mnasumbuliwa sana na hivi vitu. Na sifa, kupenda sifa au sifa tu, yani wao wanapenda kusifiwa, na kupenda kusifia, kushikilia sana sheria na kanuni hata zisizofaa. Hapa sasa mnaharibiwa, utaratibu unaharibika unaposhikilia sana sheria na kanuni hata zisizofaa, huwa inafika sehemu mnaharibikiwa. Yaani mnapenda sana kutumia kanuni, sheria kama utaratibu, mambo yaende kama utaratibu ulivyo, kama unavyotaka, kama unavyotaka. Sasa mnaletewa wakati mwingine watu wasienda kwa utaratibu, kwa unakuta mnajikwaza, mnaumia, na unakuta kwamba mnapishana na baraka, mnaondoka kanisa hili, mnahama kanisa hili, naenda kanisa hili, mnakosoa kosoa, Unakuwa na sheria na kanuni zisizofaa, unafuata miungu, taratibu zingine ambazo hazifai. Mwisho wa siku naingia kwenye changamoto za kuachwa na Mungu. Tamaa za mwili. Hapa nyota hii wanasumbuliwa sana tamaa za mwili, lakini magonjwa pia ya zinaa mengi na ndama sana. Nyota hii inaandama sana na magonjwa mengi ya zinaa, kwa sababu pia hii nyota wanashambuliwa sana kwenye eneo la uzazi, masuala ya uzazi, matumbo ya uzazi kama ni mwanaume nini, mabusha, masuala ya mifumo ya uzazi. Na kwa sababu ya tamaa hizi za mwili, ni watu ambao mna tamaa sana za mwili, tamaa za wanaume, tamaa za wanawake, tamaa za mapenzi nini. Hapa sasa huwa na kushauri acha kabisa hivi vitu, kwa sababu ndivyo vinavyokurudisha nyuma, ndio sumu, uasherati, zinzi, ukahaba. Nyota inaandamwa sana na hizo tamaa za mwili, mali, neno tajiri wa haraka, uroho, uchu wa madaraka na fedha na utajiri na maendeleo, ule uchu ule, kwa sababu ni vitu unavyopenda sana, unakuta unatumbukia mahala pasipofaa na unaangamia na unaingizwa kwenye mikataba isiyofaa. Jini wa mashtaka ni Barkan au Ofieli. Ofieli hii ndio jina la kijana Mikael. Na vita vya nyota, vyakula vya nyota hii, vyakula vya nyota hii ni raspberry, strawberry, kuku, karoti, uduvi, nyama ya kitimoto. Pia watu vyakula vyao ambao vya nyota hii ni raspberry, strawberry, kuku, karoti, uduvi na nyama ya kitimoto. Lakini pia miji ya Tanzania kuishi kufanikiwa ni Tabora, Morogoro, Iringa, Mbeya, Mwanza, Dodoma, Tanga, Geita, Njombe, Ruvuma, Songwe, Dar es Salaam. Nje ya nchi ni Paris, Ufaransa, London, Uingereza, Manchester. Mji wa Manchester na mji wa Cape Town, South Africa na Hong Kong, China, Norway, Austria, Jerusalem, Israeli pale. Njia ya kufanikisha ni ukisema au ukitaka jambo lolote ile nachambua. Ukichambua jambo, kisha lichambua, basi utapata unachokitaka. Jambo lolote ile ukitaka kuanzisha biashara, chochote kile kukifanya, chambua kwanza. Na huwa mnapewa picha kuona mbali sana. Ni watu wa kuona mbali sana na kuona mambo mengi sana. Unapochambua, ukikaa ukapambanua, ni watu wa kupambanua jambo. Unaweza kupambanua adui, kumchambua mtu na ukagundua huyu ni mtu mwema, huyu ni adui. Basi wewe ukichambua jambo lote, ukitaka kuanzisha chochote, kufanya chochote, kuoa, kuolewa, ukitaka nini, chambua. Ukichambua basi unapata unachokitaka ukifanya au unachotaka ukipate. Hapa vyakula sumu, hii nyota kwenye vyakula sumu sijawahi kutajaga sehemu fulani, lakini vyakula sumu ni machungwa, nyama mwitu na kunazi. Hivi ni vyakula sumu vya watu wa nyota hii. Watu wa nyota hii vyakula sumu ni machungwa, nyama mwitu, kunazi. Hivi vyakula ukila moja kwa moja, vyakula sumu kila vinakuletea mikosi, vinakuletea majeraha, vinakuletea vyenyewe tu automatic, ni uchawi ambao unaweza kukuzuru moja kwa moja. Na mchawi akitega kwenye vyakula, hata kama una upako vipi, ukitegeka hivi vyakula hivi ukianza ukivishiriki, maana yake ni moja kwa moja ule uchawi unapenya, unaanza kukushambulia mara kwa mara, unaanza kushambulia kila wakati ule uchawi. Sasa watu waliozaliwa tarehe 23 mwezi wa 9 mpaka tarehe 22 mwezi wa 10. Tarehe 23 mwezi wa 9 mpaka tarehe 22 mwezi wa 10. Element ya nyota hii ni upepo, na watu wenye majina wanaoanzia na herufi R, S, T. Masaa ya kuomba ni Jumapili saa 6 mpaka saa 7 usiku, Jumatatu saa 1 mpaka saa 2 asubuhi, Jumanne ni saa 10 mpaka saa 11 jioni, Jumatano ni saa 9 mpaka saa 10 jioni, Alhamisi ni saa 4 mpaka saa 5 asubuhi, Ijumaa saa 12 mpaka saa 1 asubuhi, saa 7 mpaka saa 8 mchana. Jumamosi ni saa 8 mpaka saa 9 mchana. Malaika anayehudumia watu wa nyota hii ni Amiail. Huyu Amiail namba 6911. Huyu ni malaika ambaye ni serafi wa doria pia, na ni malaika mlezi wa watu wa nyota hiyo. Tabia sumu ambazo mtu anatakiwa kujiepusha nazo ni usaliti. Au watu wa nyota hii Ni watu ambao ni wepesi sana kusaliti. Ni nyota ambazo zinakumbwaga na majini mahaba. Au watu wanatakiwa kuwa waaminifu badala ya kuwa wasaliti. Lakini pia kukosa imani kabisa. Yaani nyota hii unaandamwa, ni watu ambao wanaandamwa sana kwamba ni watu wasio na imani ya kweli. Yaani kama una hiki kitu, maana yake nasema hizi tabia uache na uanze kuwa na imani ya kweli, imani ya Mungu wa kweli. Wanaamini, wanaweza kuamini ushirikina, lakini ifikia sehemu haamini kama Mungu yupo, kama Mungu anaweza kufanya kitu fulani. Unapoona mtu hana imani ya Mungu, ujue ni watu waliozaliwa tarehe hizi, nyota hii. Lakini pia ujuaji, tabia nyingine ujuaji. Pale unapokuwa mjuaji sana, basi ndipo unapoharibikiwa. Ujuaji mwingi mwisho wa siku unakuporomosha huo ujuaji. Na wivu wa mapenzi. Wivu wa mapenzi ni watu wenye wivu sana wa mapenzi. Asilimia kubwa wengi wanaoana kisa mapenzi, wanaoa kisa mapenzi, mapenzi, mapenzi. Mitafaruku mingi ya mapenzi huwa ni watu wanaotokea hizi nyota, hii tarehe hii ya hizi nyota. Hii nyota huwa ina shida sana kwenye eneo la mapenzi. Ni watu pia huwa hawapendi kutembea sehemu akiwa peke yake peke yake. Huwa anapenda akitembea, anatembea na mpenzi wake, ndio anajisikia raha, anajiachia, anajisikia furaha, amani akiwa na mpenzi. Yaani wenyewe huwa hawadumu bila kuwa na mpenzi au kutembea wawili wawili njiani, yani jinsia mbili tofauti, ndio anajisikia vizuri. Mahaba ni nyota ya mahaba, mahaba sana. Kwa pale anapoendekeza mahaba, anajikuta wivu huu unazidi, na mwisho wa siku unaacha, unaachika, unaola, unaacha. Ndio hivyo mambo yanaharibika mwisho wa siku. Lakini kunung'unika pia, kung'ang'ania kitu sawa na uelewa wako. Hapo kung'ang'ania kitu sawa na uelewa wake. Yaani wewe akiamua kung'ang'ania kitu anang'ang'ania kutokana na unavyoelewa. Sasa wakati mwingine hii ndio inakufanya usipate msaada, unaachwa kwenye mazingira hayo hayo unavyong'ang'ania sana uelewa wako. Na vizuri ukaacha hii tabia. Na ujanja ujanja wa maneno, hasa udanganyifu na uongo. Hii watu wa nyota hii pia ni wajanja sana wa maneno, hasa kwenye udanganyifu na uongo. Uongo ni moja ya milango mikubwa minne ambao uchawi unatumia kama mlango mkubwa wa kuweza kuingia majini kwa binadamu, na udanganyifu na uongo. Maneno haya ujanja ujanja. Yeye nyota ni kwamba huwa ni walaghai, wakati mwingine ni watu ambao anaweza kuwa na mpenzi lakini akasema hana mpenzi, anaweza kuwa na mume akasema hana mume, ana mke. Yaani ni watu ambao ni waongo waongo pia. Na ukiamini watu wa nyota hii basi inaweza ikala kwako. Mara nyingi ni watu ambao, yani chunguza sana unapokuwa na urafiki naye, basi uweke asilimia kadhaa kwamba uwe tayari kwa lolote. Lakini kwa ushauri kwamba nakushauri uache hizi tabia, sababu hizi ukiziendekeza ndizo zinazokufanya usifanikiwe, usifike mbali, huponi, huendelee, ufike mbali. Ni sawa sawa, yani unapishana na gari lako la mshahara, unapishana na baraka zako kubwa kwa sababu ya tabia vya ajabu. Hivi unatakiwa uache tu ili ufike mbali. Na majini, jini wa mashtaka ni Zaubati. Lakini nyota hii pia inasumbuliwa na majini mahaba. Huyo Zaubati ni jini mahaba, na jini mwingine anaitwa Succubus na Incubus. Hawa majini ambao ni chini ya Lilith yule mama wao, mama vijana hao Succubus na Incubus. Kumbuka majini mahaba huwa yako aina tatu. Kuna jini mahaba Swaibu Zina, kuna jini mahaba huyu Dhaubati, kuna jini mahaba Succubus na Incubus. Hiyo ni ukoo mmoja, kabila moja. Kwa hiyo hii nyota inasumbuliwa sana majini mahaba. Mara nyingi pia unaota ndoto kwamba unatokewa na mwanamke kwenye ndoto au mwanaume kwenye ndoto. Hawa ni majini mahaba, na hawa wanakuletea mikosi, nuksi na balaa. Lakini huwa wanatokea, wanakushambulia ikiwa unaendekeza hizi tabia na tabia nyingine zisizompendeza Mungu, hasa hizi na zikiwemo nyingine pia mbalimbali. Sasa vyakula ni strawberry, apple, kuku, nyama ya ng'ombe, karoti na uduvi. Apple, kuku, nyama ya ng'ombe, karoti, uduvi, strawberry. Hivyo ni vyakula vya. Miji ya Tanzania ni Arusha, Ruvuma, Unguja na Pemba, Katavi, Manyara, Tanga, Kagera, Pwani.
Mwanza, Shinyanga, Mara, Songea, miji ya kufanikisha. Na nje ya nchi ni Canada, Uruguay, Jamaica, Los Angeles, Marekani, German, Lithuania na kadhalika. Lakini kuna baadhi ya miji nyota hii ambayo sikuitaja hapo, lakini kwa sasa zingatia hiyo ambayo nimeitaja hapo. Unaweza ukawekeza kufanikisha kama uko nje ya nchi, popote pale, uko Marekani, wapi wapi wapi, Kenya, Uganda, fuatilia hiyo miji na utaweza kufanikiwa. Lakini kuna wale ambao nchi zenu sizitaja au miji ya nchi sizitaja, uko mfano uko sehemu moja, mfano uko Kenya au uko Uganda au uko Zimbabwe, uko South Africa, uko pale. Sasa ndani ya South Africa ni mji gani pale wewe ukiishi ufanikiwe? Basi hapo tutawasiliana, utanipigia simu kwa namba hizo zinazoonekana chini. Njia ya kukufanikisha watu wenye nyota hii ni ukilinganisha jambo, ile kusema linganisha, ninalinganisha, basi utaweza kupata. Ukilinganisha kwamba yule amenunua gari na mimi nitanunua, amejenga na mimi nitaweza kujenga, yeye, yani ukilinganisha ile linganisha ile, na ukiweza kuamini hicho unachokilinganisha, basi unapata kwa wakati wa Mungu. Na aina nyingine ya nyota ni tarehe 23, wale waliozaliwa tarehe 23 mwezi wa 10 mpaka tarehe 22 mwezi wa 11. Element ya nyota hii ni maji, na watu wenye majina yaliyoanzia herufi H, N, Y, S. Masaa ya kuomba ni Jumapili saa 4 mpaka saa 5 asubuhi, Jumatatu saa 9 mpaka saa 10 jioni, Jumanne saa 12 mpaka saa 1 asubuhi, saa 7 mpaka saa 8 mchana. Gimba bati ya watu na shaini siku ya Jumanne, na Jumatano ni saa 6 mpaka saa 7 mchana. Alhamisi ni saa 1 mpaka saa 2 asubuhi. Ijumaa ni saa 5 mpaka saa 6 mchana. Jumamosi ni saa 11 mpaka saa 12 jioni. Na malaika anayehudumia nyota hii ni Israel, Israel namba 9, 13, 8 na namba 5. Na tabia sumu za hii nyota ni kwamba, tabia ya kwanza na kushauri, acha kutokusamehe. Ni watu wa kutokusamehe, uchungu na hasira moyoni. Sasa unapoendekeza kutokusamehe, kumbuka dhambi nayo pia Mungu hawezi kusamehe ni kutokusamehe. Usiposamehe manake na wewe utasamehe. Na watu muda mwingine unakuta uchungu unakuingia, yani ghafla unakuta tunalia, una uchungu fulani ambao wenyewe unatoka. Nyota hii pia ni nyota ambayo ya asili yake, yani wachawi wengi wanatokea kwenye nyota hii. Sasa wewe kama umesalimika uko salama, hizi tabia unatakiwa uachane nazo, uchungu na hasira moyoni. Ni watu wenye uchungu na hasira moyoni na kutokusamehe. Hii ni tabia sumu ambayo hata mashtaka ikitengenezwa hapo basi unashambuliwa kirahisi. Kutokushawishika pia ni watu ambao hawashawishiki kuacha tabia fulani. Unaweza kuhubiriwa lakini huachi hiyo tabia. Unahubiriwa acha, huachi. Hao watu si rahisi kuacha kushawishika, ni watu ambao wanaingia huku inatokea. Lakini wakati mwingine jitahidi sana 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 kukubali kushawishika kwa yale yaliyo mema, uachane na maovu. Sababu nyota hii inaandama sana watu wa kukabidhiwa kwenye nyota yake. Yani wachawi wengi yani wana hizi sifa, wana hizi sifa hizi. Sasa je, wewe unavyokaa nazo ni mchawi? Hapana, ni tatizo la nyota. Kama tatizo la nyota, maana yake ukubali kuacha ili Israeli akulee vizuri na kukuhudumia vizuri, mwisho wa siku uende mbinguni. Wivu, ni watu wenye wivu lakini wivu huu wakati mwingine unakuwa sio mzuri. Lakini pia uchoyo, na wakati mwingine kuwa wabishi, ni watu wabishi, king'ang'anizi, kisasi, kugombanisha. Jichunguze wewe mwenyewe alafu uache hizo tabia. Jini wa mashtaka ni Abu Nuh. Abu Nuh jini anapigana Israeli, lakini pia huyu ni chini wa mashtaka watu waliozaliwa tarehe hizo. Vyakula vyao ni vitunguu vibichi au vilivyopikwa, mananasi, nyama ya kondoo, vyakula kama pilau, tangawizi, vyakula vyenye majimaji na viungo vikali vya pilipili. Hivi vyakula vyao. Miji ya Tanzania ni Kigoma, Mara, Manyara, Arusha, Simiyu, Morogoro, Dar es Salaam, Katavi, Singida na Zanzibar. Na nje ya nchi ni Singapore, New Orleans na Arizona Marekani, Switzerland, Poland, Taiwan, Ufaransa na Komoro. Njia ya kufanikisha au ufunguo wa kufanikisha ni kutamani kitu kutakufanya ukipate. Yaani ile natamani niwe mhubiri mzuri, Natamani niwe waziri, natamani niwe mbunge, natamani niwe mtu fulani, basi unapata kile unachotamani kutoka rohoni mwako. Weka na nia, weka shabaha, basi unapata na unafanikiwa kile unachokitaka. Ni natamani kwa lengo jema. Lakini aina ya mwisho ya watu waliozaliwa tarehe 23 mwezi wa 11 mpaka tarehe 20 mwezi wa 12. Tarehe 23 mwezi wa 11 mpaka tarehe 20 mwezi wa 12. Element ya nyota hii ni moto na majina yaliyoanzia herufi I, B, P, U. Masaa ya kuomba Jumapili saa 3 mpaka saa 4 asubuhi, Jumatatu saa 6 mpaka saa 7 mchana, Jumanne saa 1 mpaka saa 2 asubuhi, Jumatano ni saa 7 mpaka saa 8 mchana, Alhamisi saa 12 mpaka saa 1 asubuhi na saa 7 mpaka saa 8 mchana. Nyota hii ina shine siku ya Alhamisi, gimba la bahati siku ya Alhamisi na shine. Lakini Ijumaa pia saa 11 mpaka saa 12 asubuhi. Jumamosi ni saa 10 mpaka saa 11 jioni. Malaika anayehudumia nyota hii ni Israfil. Israfil namba 5 7 12 15. Israfil namba 7 5 7 12 na 15. Tabia sumu za nyota hii ambazo nakushauri uache, na hizi zinapachikwa katika ulimwengu wa roho. Kila nyota ina tabia zake za, lakini hii tabia sumu nyota hii ni kutia chumvi mambo, kuongeza maneno ya uongo. Uongo yani kiujumla uongo ni watu hawakutia chumvi kitu kidogo, ni watu wazee wa kutia chumvi sana, naongezea na chachu kidogo ya maneno. Sasa hii tabia huwa inawafelisha kwenye masuala yenu ya kimaisha kufanikiwa na kutengenezwa hata mashtaka kwa sababu ya uongo na kutia chumvi, kuongeza tu maneno, yani jambo lilikuwa dogo unalikuza au unaongeza vimaneno, basi huwa mnapishana na mafanikio yenu na mwisho wa siku mnaikosa mbingu na kukosa mema na baraka zenu kwa sababu ya hii tabia. Lakini pia hofu na watu ambao hofu wakati mwingine anaandama watu hawa. Ukarimu uliopitiliza ni vizuri pia ukawa mkarimu, lakini ukarimu wenu uliopitiliza mara nyingi inatumiwa kama fimbo ya kukuchapia. Maana unamkarimu mtu vizuri, lakini mwisho wa siku anakugeuka, anaonekana mbaya, au watu wanakugeuka tu bila sababu kutokana na ukarimu wako. Na wakati mwingine pia ukarimu, unakuta na ukarimu vizuri, kumbe ni wachawi. Kwa ukarimu wako unakuwa ni silaha ya kukushambulia wewe. Lakini pia tabia nyingine, kuzungumza siri na kutegemea pesa ambazo hazipo mikononi mwako. Watu wanategemea pesa ambazo haziko mikononi mwao. Mtu anaweza leo tarehe hizi, manake uache hii tabia. Ukiacha hii tabia kutegemea pesa ambazo, yani unatumia za sasa sana, alafu unategemea kwamba unapigia hesabu pesa ambazo haziko mkononi mwako, unaamini kabisa kwamba utapata. Sasa pale unapotegemea kupata ndipo unawekewa vizuizi, na mwisho wa siku manake nini? Unaingia kwenye changamoto mbalimbali, unateseka kwa sababu ya hii tabia. Mara kwa mara inakufirisha na kukuharibia na kufungia baraka uponyaji wako na mafanikio yako, na kufungia kufika kule unakotaka kufika, hufiki kwa sababu ya kutegemea tu pesa kutoka kwa watu wengine. Ukitaka kufanya jambo lako na kushauri, hakikisha una pesa yako wewe mwenyewe. Ukiamini kufanya kitu fulani, ukiamini kupata kitu fulani, basi hakikisha una pesa yako, na pesa yako ukiipata, hakikisha matumizi yake unakuwa mwangalifu. Usitumie ovyo, kwa sababu kuna sehemu itapatikana, kuna kitu nitauza, sijui kitafanya hivi na hivi na hivi, hapo unaharibikiwa. Lakini husuda ni watu pia wenye husuda. Sasa hii jichunguze kati ya hizo, uache hivyo vitu. Jini wa mashtaka ni Shamuhurus au Bethorin. Jina jingine anaitwa Beje. Beje au jini wa mashtaka nyota hii. Na vyakula vyao hawa watu ni mchicha, mtindi, nyama ya mwitu, kunazi, shajili, mayai ya kienyeji, nyanya, samaki wadogo au dagaa na juisi ya mapera. Hizi ni vyakula ambavyo vya kufanikisha kinyota na kukuimarisha zaidi kiroho na kuendeleza kukupa kushaini katika pembe zako za nyota na malango yako ya nyota na baraka. Lakini miji ya kuishi kwa Tanzania ili ufanikiwe kinyota na kufanikiwe zaidi Hii miji ambayo iko lamani ya kimungu kwako ni Pwani, alafu kuna Pemba, Mwanza, Mbeya, Iringa, Rukwa, Tabora, Kilimanjaro, Geita, Simiyu, Songwe na Kagera. Hii miji ya kufanikisha nje ya nchi, kama uko nje ya nchi, maeneo ya Senegal, Egypt, Marekani, Kenya, Burundi, Spain, Rwanda, Romania, Ufilipino, Ujerumani na Uswisi. Njia ya kukufanikisha kinyota au ufunguo wa kufanikisha, ukipania na kuweka shabaha juu ya jambo unalohitaji utalipata, kitu hicho utakipata. Yaani ile ukipania jambo, ile napania, ukipania kitu kwamba nimepania, nataka mwaka huu nijenge, nataka wakati huu nifanye kitu fulani, nataka nisome, nifaulu, nifike chuo, nipate daraja hili, niende niwe mtu fulani. Masomo yangu napania, nataka nifaulu masomo yangu, nifike niwe mtu fulani, nifanye 1 2 3, napania kazi, nataka kazi. Ukipania kutaka kazi unaipata. Ukipania kufanya jambo basi litafanikiwa. Na uweke shabaha kwenye mambo yako haya. Ni kusisitiza kitu kimoja kwenye ulimwengu wa roho, nyota ina matokeo makubwa. Ndio mfumo mzima maisha unaoona unayaishi leo ni kutokana na nyota yako. Kwa kule unaweza ukawa ikiwa salama unaweza ukafanikiwa unachotaka, lakini ikiwa haupo salama basi unaweza ukaingia kwenye changamoto. Lakini kuna mengine ambayo sijazungumza hapo. Bwana akijalia basi nitakuja kuzungumza wakati mwingine zaidi na zaidi kuhusu kazi za kila nyota ambazo Mungu amekusudia ufanye. Unapotaka kuwekeza, uwekeze nini? Biashara, ufanye biashara gani? Elimu, usomee nini kwenye elimu yako? Una watoto, nataka ujue watoto wako wote, huyu ni nani, huyu ni engineer, huyu ni doctor, huyu ni waziri, huyu ni rais. Basi nitakuja kuzungumza wakati ujao. Mungu akubariki sana. Shalom shalom. Amen.